Kwa hiyo lengo letu la mafunzo haya ni kupitishana katika vitini cha malezi. Kitini hiki cha mwaka 2017 wakati wa presentation mtaona ambacho kilifanywa review 2017, kilitungwa 2015, lakini kikafanywa review 2017 kwa lengo la kujua umuhimu wa malezi. Nini? Kwa sababu nyinyi ni wawezeshaji. Unapewa dozi hii ili uende ukawawezeshe jamii, ukawezeshe wananchi. Na mwananchi tunayemsema hapa sio mtoto, tunamsema mlezi kwa maana ya mzazi na mlezi. Wajue wajibu wao. Na hasa katika kukabiliana na changamoto ya vitendo vya ukatili. Nadhani kila mtu akifungua redio, ukifungua TV, unaona kila siku matukio ya ukatili yakio yanaongezeka, tena ukatili wa namna mbalimbali. Ukiangalia sisi tuna study yetu ya 2009 ya vitendo vya ukatili, kuna ukatili wa aina tatu pale unaelezewa, lakini kwa jinsi siku zinavyozidi kwenda mbele unakuta kwamba kuna mbinu mbalimbali zinaendelea kuongezeka za vitendo vya ukatili. Maana kuna ukatili mwingine unatokea hata pasipo wewe kudhani kwamba huu ni aina fulani ya manyanyaso au ya ukatili. Funzo yetu hapa ni kujengeana uwezo, tujue na tutambue nyenzo muhimu zinazotumika katika kutoa malezi chanya kwa jamii. Ili wazazi waweze kutoa malezi hayo ambayo sisi tunayataka. Na malezi mengi sana. Karibu sasa hivi tunaweza tukasema kwamba maafisa maendeleo ya jamii katika level ya mkoa tumewafikia karibu wote. Lakini ukija kwenye wale waratibu, mratibu ni nani? Ni huu desk officer ambaye ana jukumu la kila siku kufanya ufuatiliaji na kuhakikisha kwamba changamoto za malezi zinatatuliwa, kuhakikisha kwamba elimu ya malezi inafika kwa wazazi, inafika kwa walezi na vile vikundi, sababu hii elimu ya malezi ndio inapelekea kuanzishwa kwa vikundi pate matokeo. Katika awamu hii ya kuja Tabora tutawashirikisha maafisa maendeleo ya jamii kuanzia ngazi ya mkoa, lakini mpaka kata, hasa tukimtarget au tukimtaka yule ambaye anaratibu dawati la jinsia na watoto, kwa sababu yeye ndio mratibu mkuu, yeye ndio anashedu pale mezani kwake kila siku kwamba mimi nina jukumu gani la kufanya na nilifanyeje. Sasa tukikushirikisha, maana ni kwamba tutakujengea uwezo ili wewe uende ukafanye kazi zako kwa tija.
Kwa hiyo niseme tu kwamba niwakaribishe sana Tabora, tunafanya vizuri kwa sababu haya mambo ni multisectoral na masuala ya makuzi na malezi kwa familia ni jambo la msingi sana, ambayo pia tuna complement na ile utekelezaji wa MTAKUWA, mpango mkakati wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Na kwa mantiki hiyo sasa hii itatuongezea ujuzi na mbinu ya namna ambayo tunaweza tukakabiliana na changamoto hizo za malezi, kwani tunajua kwamba ni sehemu mojawapo ya
Kwa hiyo tukataka kuangalia, je, ukubwa wa ukatili ukoje, na ukawa umejikita katika maeneo makubwa kama matatu hivi: sexual, physical na emotional violence. Sawa eh? Lakini pia unajaribu kuangalia, je, ni factor zipi au ni namna gani, riski zipi zipo na namna gani ya kuzizuia zile riski ambazo zinajitokeza. Lakini kubwa lingine ilikuwa kuangalia, je, sasa kama tunasema kuna ukatili, is it a deal au is it an issue? Eh? Ukatili upo ndio, je, una issue yoyote? Una issue zipi? Masuala ya health consequences. Je, kama unasema ukatili una madhara yote ya kiafya, si ndivyo eh? Kwa sababu unaweza kwa ukatili upo kawa ni poa tu, si ndivyo? Lakini kama kuna madhara yanayotokana na ule ukatili, basi na hapa kuna nini? Kuna tatizo. Wa kike ilionekana iko juu kwa asilimia 27.9 kwa dhidi ya asilimia 13, ambapo hiyo ilikuwa ni watoto wakati wa umri wa miaka 13 hadi 24 ndio ambao walifanyiwa.
Kweli mafunzo haya ambayo tumeyapata hapa Nzega yatasaidia kwa upande fulani katika jamii au katika familia, kwa sababu familia nyingi imekosa kuelewa kwamba ukatili uko vipi, kwamba kuna vitendo vinafanyika wakijua viko sahihi, lakini kumbe ni ukatili. Kupitia mafunzo haya sisi waratibu na watu wengine katika jamii tutakuwa tayari kuwapa elimu ile familia, na familia itagundua kwamba hiki ni kitendo ambacho si kizuri, kwa sababu kuna vitendo familia inafanya lakini haijui kama ni ukatili. Kwa maoni au kwa mawazo yangu, familia itafaidika sana na haya mafunzo.
Sisi kama waratibu wa dawati la jinsia na watoto tunatumaini mafunzo haya yatakuwa na msingi mkubwa kwetu kutujengea uwezo ili kwenda kuimarisha malezi na makuzi katika familia. Lakini pia tumeona tatizo la kijinsia na unyanyasaji na ukatili kwenye jamii zetu limekuwa kubwa, pamoja na juhudi mbalimbali zilizofanyika na mafunzo mengi ambayo tumepewa, lakini bado imeonekana kwamba kuna gap au kuna uwazi katika kuziunganisha familia, taasisi na wadau mbalimbali ili kuweza kutatua tatizo hili. Tunaamini mafunzo haya yataleta mfumo jumuishi ambao utaweza kutusaidia kuwezesha jamii sasa zikawa kitu kimoja, kuona kwamba pamoja na kwamba zitamlinda mtoto wa kike, lakini kuna mazingira ambayo na mtoto wa kiume pia anatakiwa katika jamii yetu kuweza kuangalia.